Refresh.
The other side, well, leo Mac Voice amepita kwenye refresh kutoka Next Level Music. Mac Voice japo ana muda mchache katika game ever since atambulishwe na Next Level Music record label. Amekuwa akifanya maajabu mengi sana kupitia career yake ya muziki. Kwa mfano, kwenye list ya top 10 ya wasanii Bongo wenye streams nyingi kupitia mtandao wa Boomplay, pia naye yupo akiwa na subscribers 200,000 pia at the same time. Lakini pia aliingia katika tuzo za EUSA katika kipengele cha chipukizi. Japo nao haya ni mafanikio makubwa naweza nikasema kwa muda ambayo ametambulishwa katika industry. Of course hii ni jambo zuri, yani ni matokeo mazuri ambayo anayaonesha. Though kuna baadhi ya walimwengu ambao wanadai kwamba vitu vyote hivi vinapangwa, vinatengenezwa, wana fake and stuff like that. So since we have Mac leo kwenye refresh, before anything, acha tusikie kwanza kuhusiana na hili.
Kwa mtu ambaye anaamini kwamba namba labda zimefikiwa na tuzo labda zimefikiwa, maanake huyo mtu ambaye ana uhakika kusema kwamba namba zimefikiwa na tuzo zimefikiwa, maanake anajua wapi wana fake na ana uwezo huo. Basi yeye kama msanii ana uwezo kufanya pia akafake watu wakaamini kwamba ni kweli. Ya, ni ruhusa. Kama si mimi na fake au kama tuna fake, kwa nini naye si fake? Ili kaonekana kama tulivyoonekana sisi. Kwa hiyo mimi nadhani ni chuki za watu ambao unajua unapokuwa unakuwa unaenda, kuna watu wengine wanakuwa hawataki. Na sio kila mtu ambaye anapenda wewe kuona mafanikio yako. Sio katika muziki tu, hata kwenye biashara, kwenye mambo ya mpira. Yaani kwenye kitu chochote ambacho kina utafutaji wa riziki, lazima husuda ziwepo, unajua. Kwa hiyo usipoyazoea maneno, mwisho wa siku unaweza ukawa unapata mawazo na kuwaza vitu vingi, lakini maneno ni kawaida sana.
Ingine pia Rayvanny amesafiri sana hivi juzi kati. Amesafiri, ameenda Dubai, ameenda Ufaransa, sehemu nyingi sana. Doubt ya watu kwa nini Rayvanny asafiri na Mac Voice kupata exposure, kwenda kwenye hizo show kubwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini hajasafiri na Mac Voice? Mac Voice tangu anatoka yupo hapa Bongo, zaidi alienda South Africa tu kushoot video, lakini hatuoni kusafiri naye kwenye show nyingine na mambo mengine. Binafsi hizo comment zilivyokuja zilikukalisha tamaa, uliona kama kweli kuna kitu ambacho bosi anakosea au upande wako unajibu nini walimwengu ambao wanasema hivyo?
Kitu ambacho naweza nikasema kwamba kusafiri na Rayvanny, yani naweza nikasema kwamba unajua yule ni bosi wangu na yeye ana ratiba zake na mimi na ratiba zangu pia. Kwa sababu ukiangalia mimi ni msanii wa kwanza na natakiwa nitoe mwendelezo wa project zangu kila siku. So muda ambao nitakuwa napoteza kusafiri na Rayvanny labda ku gain exposure, ndio muda ambao mimi natakiwa niandike ngoma nyingine ambazo nitazitoa tena. Tumeelewa vizuri hapo? Kwa naweza nikapoteza muda nikaenda kusafiri na Rayvanny kwa sababu yeye ndo anaenda kufanya kitu. Mimi siendi kufanya kitu. Yeye anaenda kwenye show zake, mimi namsindikiza. Bora hata tungekuwa wote tuna labda yeye ana show na mimi nina show, lakini yeye ndo mwenye show. Kwa si inawezekana kwenda nikasema eti boss twende nini nikagain exposure, lakini unajua kila kitu kina wakati wake. Itafika time nitaona sasa hivi nahitaji kweli kugain exposure labda ya kimataifa. Lakini kwa sasa hivi mimi nipo kwenye kutengeneza kazi zangu nyingine kwa sababu pia nataka nitoe album. Kwa hiyo muda mwingi sana natumia kutengeneza kazi zangu. Yeah.
Unaamini?
But at the same time, now let's switch, tutoke kwenye upande huo wa muziki, mambo ya serious tuyachane nayo. Now let's get back katika mitandao ya kijamii. Umechangamka bwana sasa hivi Mac Voice, eh? Katika mitandaoni sasa hivi, especially on your own Instagram account, tunaona vitu ambavyo vinatengeneza question marks katika vichwa vyetu. Kwa mfano, kuna post ambayo uliweka na kuandika comment ambayo ilisomeka hivi na nukuu: kwao kuna korosho, ila mapenzi yake yalikuwa michosho, alikupendea posho, ila mimi nitakupa moyo hadi kongosho. Kuna mtu umemlenga, and just to be precise, well, Harmonize, ambapo inavyosemekana kwamba sasa hivi upo katika mahusiano na aliyekuwa mke wake Sarah. So labda kuna nini ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna ambao wanauliza umetumwa.
Kwani walima korosho ni mmoja tu Mtwara? Basi sawa. Na Sala, wataka kuniambia duniani kuna Sala mmoja tu? Bado Sija mention Sara ambayo mimi nimemwandika, labda nimemchora tattoo pale na labda na mpost Instagram. Bado sijaongea kwamba ni Sara fulani. Sasa kwa nini watu wanahisi? Hao ni watu tu wanahisi kwamba wenyewe ni Sara huyu, Sara yule, Sara yule, lakini mimi ndo najua kweli ni Sara gani.
Ndio vimeendana vyote, korosho na Sara.
Korosho kwani korosho, so watu wengi wanalima korosho. Au nisaidie.
Korosho kwao kuna korosho, na watu wengi wanaamini kwamba Konde Boy alikuwa anatoka na Sara kwa sababu ya kutafuta pesa. Na ujumbe wako jinsi ulivyoendana ni watu ambao wanaamini hizo taswira. Ndio maana huu ujumbe umemlenga mtu fulani na mtu fulani kutokana na hiyo picha pia iliyowekwa. Sara ambayo Harmonize alikuwa ni mzungu, na hii picha ambayo iliwekwa inaonekana ni mzungu. Na tag yako ni vile vile Sara, na pia ina relate na Harmonize. Ndio maana watu wameiweka hivi.
Narudi pale pale, mimi sijammention mtu jina, sijamtaja huyo unayesema jina na sijamtaja huyo mwanamke unayesema jina. Sema leo vizuri. Kwa hiyo yani watu wasubirie nitataja Sara gani au nitakuwa nimemaanisha nini, nilivyoongea pale vinamaanisha nini, wataona, lakini sijammention mtu. Naelewa vizuri. Bora ningekuwa nimeandika bwana hichi ninachokiandika kimemmention mtu fulani. Wangesema kabisa bwana amemlenga mtu fulani. Bwana usaa alomweka hapa ni Sara fulani. Sio umeelewa vizuri. Lakini bado pale kuna alama kuuliza pale. Au unaweza kuniambia Sara gani?
Tunasema mtoto mdogo anataka vitu vikubwa. Mtoto mdogo.
Hayo ni walimwengu bwana. Unaachia walimwengu ya kabisa.
Aha, okay. Hapo hapo before hatujaendelea na chochote, kuna tattoo ambayo umechora. Kuna baadhi ya wasanii ambao wamekutangulia wewe katika kuchora hizo tattoo za mapenzi, za mpenzi, za jina, nini and stuff like that. Alafu mwisho wa siku wanakuja kujuta, unakuta ile tattoo tena inachorwa au inageuzwa inakuwa kitu kingine. So wewe, what really pushed you? Huhofii vitu kama hivi?
Tattoo ni upendo. Na ukiona mpaka mtu anamchora mtu tattoo maana yake anampenda sana. Ya, kwa ukiona mpaka mimi nimeamua kumchora mwanamke jina lake kwenye mwili wangu basi nampenda sana. Kwa tattoo ni upendo pia. Kwa hiyo ikitokea mtu amechora tattoo alafu wakaachana na mpenzi wake, yeye anaweza kaamua tattoo sinafutika bana. Unaweza ukafuta. Huwezi kubaki nayo milele. Kwa hiyo ukibaki nayo utakuwa wewe mwenyewe labda umeamua. Kwa hiyo tattoo ni upendo.
Wanasema fake tattoo.
Asa fake tattoo ningetoa hela zangu kumuita mtu kweli anchore fake tattoo kweli?
Inaonekana yule mtu alikuwa anazuga tu pale, ile ni peni ambayo ilichorwa.
Sasa huyo anasema anazuga ni yeye sasa, labda yeye ndo anaona hivyo. Lakini huwezi kumtoa mtu akaacha shughuli zake, akaacha kuwachora watu wengine tattoo eti akaja kukuzugisha yeye Mac Voice. Ni uongo. Unajua watu wanamlipa bei gani yule? Kwa hiyo si watu sio tu wanaongea vitu ambavyo hawana uhakika navyo.
Uligharamia shilingi ngapi?
Sasa mambo ya bei hayo si siri yangu ndugu yangu. Hata kama nimegharamia milioni 2, milioni 5, mimi mwenyewe nimeridhia kuitoa kuchora tattoo.
Neno moja kwa watu ambao wanasema ni fake ile tattoo, hawaamini katika ile tattoo.
Wache waamini hivyo hivyo. Kwa sababu ukisema hata kama ni ya kweli, kama ni feki, watu washajinakilisha ni feki, watazi kuamini hivyo hivyo ni feki.
Refresh.